Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Toka wiki iliyopita tulikueleza kwamba tutakuwa tunakuletea makala ya Utepeni yanayoandaliwa na Radio Citizen na watangazaji hao Lincoln Njogu pamoja na Christine Ojiambo. Wiki hii walikuwa katika kaunti ya Kilifi, mji wa Malindi, ambapo waliweza kujadiliana na wananchi pamoja na wale ambao wananuia kuwa magavana ifikapo Agosti tarehe 9. Hebu tazama.
Bwana Baha Nguma, kwenye manifesto yako una lolote ambalo huenda likatumika kama at least alternative ama shughuli mbadala kuweza kuwafaa wakazi wa kaunti hii ya Kilifi, uchumi ukienda chini kote duniani?
Jambo la kwanza ni kuhamasisha ile community policing ambayo tunayo katika county na kushirikiana na national government. Hilo ni la kwanza. Hivi sasa ni wazi kwamba utalii hasa wa mgeni kutoka nje ya nchi umedidimia sana kwa sababu ambazo sote tunazifahamu zikiwemo corona pamoja na swala zima la security. Hivyo basi ni wakati sasa wa kuwekeza katika kuhamasisha jamii ili tuwe na utalii kutoka ndani ya gatuzi, yani domestic tourism.
Utalii umezidi kusambaratika kwa sababu ya mikakati duni ya kufanya marketing katika serikali ya kitaifa. Manake international tourism ni jukumu la serikali ya kitaifa katika katiba. Ukiangalia ile schedule 4, mambo ya county ni mambo ya domestic tourism katika katiba. Sasa ipi imeanguka? International tourism, utalii wa kimataifa ndio umeanguka kwa sababu ya mikakati duni ya kufanya marketing ya tourism yetu hapa. Sisi kama taifa la Kenya tulikuwa tuna market peke yake hii Malindi kwa mambo ya beach tourism peke yake, lakini beach tourism hata Florida kuna beach. Sasa utaambia mtaliani aje Malindi kuja kuona beach na Florida, Amerika na Florida kuna beach. Zile nchi za Europe bado ziko na beaches. Mwanzo we have to have a program kuhakikisha kwamba tumewasupport hawa investors kufufua huu uchumi, halafu we have a robust marketing program ya utalii wa Malindi.
Kama gavana wa Kilifi County, wakati huu ambapo corona imekuwako na kufikia sasa, mwaka jana tulikuwa na investment conference kule Diani, Jumuiya Agribusiness and Blue Economy Conference. Tulipomaliza tulisema haya matatizo yote na tukauliza serikali waweke stimulus package ya 100 billion Kenya shillings ambazo nyingi zitakuja upande wa blue economy ambayo tourism iko hapo. Na hapo hapo ndio msimamo wetu kwamba tunahitaji pesa. Serikali nyingi duniani zimefanya stimulus package, zimeangalia wale ambao wameathirika zaidi, ambao ni wafanyaji kazi wenye biashara ndogo ndogo, wanapewa pesa ambazo zitawasaidia hivi sasa ili waendelee kuandika kazi watu, lakini waendelee kunawirisha hii. Na hilo ndio nafikiria ni la sasa ambalo lilifanyike. Bajeti ni hiyo moja, watu wameathirika. Pesa na 3 trillion Kenya shillings za national government katika ile budget. Swali ni kwamba hizi pesa zinaenda wapi? Serikali ya county government hivi sasa kila mwaka tunapoteza, tuna budget ya bilioni 13, 14 ambazo zinakuja. Katika makadirio tunapoteza karibu bilioni 1.5 na hiyo hesabu bado inaendelea. Pesa hizo tukisave sahihi, tukiziweka kama stimulus zitasaidia pakubwa.
Kama tunahitaji uongozi wa Kilifi County uwe vizuri, first thing, tendering iwe itaangaliwa vizuri, wanaopewa tenda ni kina nani. Halafu lingine ni upande wa elimu. Tunahitaji kuwaelimisha vijana wetu ili kwamba wawe wapate uweza, tuwe na mainjinia wa kutoka hapa, isiwe tunafanya kuomba mahali kwingine. Hilo ni la muhimu. Na la mwisho ambalo nataka kuongelea ni kwa sababu ya airport. Mimi ndio chairman wa ile kamati ya wale watu ambao wameathirika kwa mambo ya airport. Na juzi hata nafikiri nili text Mheshimiwa Owen Baya kwa sababu tunataka kujua Mambo ya airport na wale ambao wameathirika yamefikia wapi?
Uwanja wa ndege wa Malindi mpaka sasa inasemekana ni international airport, lakini uwanja wa Malindi bado hauna passport control. Na mimi ukiwaona pale bunge, katika rekodi yangu nilisema, niliitisha statement pale bunge, watu wa wizara ya infrastructure watuambie ni lini wataleta passport control na kufanya uwanja wa Malindi uwe a full international airport ambayo ndege zitaruka kutoka Italy zije hapa.
Tulipokuwa tunazunguka wakati wa mchana, tumezungumza na baadhi ya wananchi Lincoln ambao wanasema kwamba kwenye hospitali ndio hospitali zimejengwa, lakini sasa wakienda pale dawa hakuna, unatibiwa unaambiwa ukanunue dawa nje ya hospitali. Kisha vile vile barabara za mashinani wanasema ni tatizo. Mjini Malindi barabara nyingi zimejengwa, Malindi town inakaa vizuri sana, lakini kule mashinani kuna sehemu ambazo matatu haziwezi kufika kutokana na ubovu wa barabara. Kwa hiyo wengi wanategemea usafiri wa bodaboda. Unaketi kwenye bodaboda Lincoln, wanasema masaa mawili, masaa matatu ukienda ndani ndani kule vijijini, na hiyo ni changamoto kubwa bila shaka. Tusikize mwananchi mwingine.
Most important, viongozi, engagement. Mwenzangu amesema civic education. Hakuna kitu kizuri kama communication na jamii iwe na flow. Kama ni governor, kama ni nani, lazima tuwe tuna communication inakuwa effective. Ukianza kama wewe ni watu wako, you know Malindi watu wako wana sekta ya utalii ni kina nani? Una data ya hiyo kama kiongozi. Lazima ujue who is who ndani ya kaunti yako anafanya utalii. Ikija ni mambo ya kupanga mambo, uwahusishe wote wanaokuwa katika sekta hiyo. Kama ni wa mazingira unawajua gavana, kama ni wa uchumi unawajua. Hiyo ni mzuri zaidi kwa sababu itaacha hii shida ambao watu wanakosa civic, at least wakiengage, hiyo itatusaidia.
Shule nyingi hivi sasa ukiangalia, ukitembea, maanake huwa tutembelea mashule na twapata malalamishi kule, maheadmaster walalamika, maprincipal walalamika kwamba vijana wameingia katika utumizi wa madawa ya kulevya, na hii ni hatari kwa jamii.
Maweni Sea Breeze ukiamka saa 12 asubuhi mpaka saa 3 saa 4 unakuta pale kuna vijana wengi sana ambao wamekaa pale bure, na wengi wako pale wanajidunga, na wengi wako pale wanatumia madawa. Tunasema ni kwamba wanaenda pale kupata yale madawa ili kumaliza ile sumu, lakini ukiangalia sivyo, kwa sababu hili ni jambo ambalo ni wengi sana vijana wako pale.
Tulisikia kwamba kuna rihabu yatakajengwa katika Kilifi County. Leo ni miaka nenda miaka rudi, rihabu kama hii hatujasikia kujengwa mpaka wa leo. Na la kusikitisha ni kwamba walituambia rihabu itajengwa sehemu za Chakama, na ilhali iliyoathirika ni sehemu ya ukanda wa pwani kutoka Mtwapa kule kuja Kilifi kupita Malindi, Ngomeni, sehemu za ukanda wa pwani. Lakini wakiwa watatuambia watakujenga rihabu sehemu za kule mbali, itakuwa rihabu kama ile haitaisaidia wakazi wa ukanda wa Kilifi County. Kwa hivyo tungeomba viongozi ambao wako hapa na wale ambao wanatusikia hivi sasa wajaribu kuwasiliana na tuwasiliane kwa pamoja sote tuweze kulitatua swala kama hili.
Kinachofanya kwamba mpaka leo tuko na matatizo ama shida nyingi tulizonazo ni kwa sababu wanaoingia pale hawajachaguliwa na wananchi, bali wamewekwa. Nasema leo kuna system ama kuna mtu ambaye ana mkono mrefu zaidi anayeweza kushinikiza, wazungu wanasema down the throat. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ikiwa leo hii wananchi watapewa nafasi ama fursa ya kuweza kuchagua viongozi wanaowataka, kwa sababu wao ndio wanaokaa nao mashinani na wanaelewa vizuri sana, maana sisi husema kwamba unayelala naye ndio unamjua msonoe. Kwa hivyo tunapofika mahali pa kwamba tuwe na utendaji kazi mzuri, tuwe na utunzaji mzuri wa rasilimali pamoja hata na fedha zinazotoka katika serikali ya kitaifa, ni lazima viongozi ambao watakuwa katika mamlaka wamechaguliwa moja kwa moja na wananchi, bali sio viongozi ambao ni wa ngazi za juu wanaotaka ugavana ama wanaotaka cheo chingine kile chochote. Asante.
Juzi nimekuwa upande wa Adu ambako Mheshimiwa Kingi ndiko ambako anatoka. Hizo barabara kusema ukweli hazipitiki. Hilo ni jambo la kushangaza sana. Mtu amekaa kwa mamlaka miaka 9 sasa na hakuna improvement yoyote ambayo tumeiona kama wakazi wa Kilifi. Ningeliwaomba wananchi wenzangu kwa ujumla, tusichague, tukienda katika uchaguzi, tafadhalini sana tuweni makini.
Katika kiti hii ya ugavana, tusichague mwanasheria ama tusichague mwanasiasa.
Asilimia 57 ya pesa hizo zinaenda kwa mshahara na kununua karatasi na kadhalika. Asilimia 43 ndizo zinaenda katika mipango ya kutengeneza mambo ya maendeleo. Je, nitafanya nini kama gavana? Kwanza kabisa ni kugeuza hiyo. Asilimia 60 ziwe zitaenda katika kuwekeza kufanya miradi ya kimaendeleo na asilimia 40 ziwe ni za mishahara na mambo mengine. Na nitawapatia mfano ulio hai. Sasa hivi serikali ya gatuzi inao makatibu 24. County Government Act ambaye rafiki yangu anaifahamu vizuri pale inasema kwamba makatibu wizara ni 11, mawaziri ni 11. Haihitaji zaidi ya makatibu watatu katika kila department. Hiyo ninaikata na kuregesha kila department iwe na chief officer mmoja. Hapo nitakuwa nishaanza kutafuta hela za kuongeza katika mfuko wa kutengeneza pesa. Je, pesa hizi zilienda wapi na zikatumika vipi? Hapo ndio kuna kazi. Na mimi kama gavana ni nakuja na mchakato mzima wa mageuzi, hasa kuweka muundo ama kuweka foundation ya mageuzi katika mihimili mitatu. Ya kwanza kabisa ni kushindikiza kile ambacho katiba kinasema, ugatuzi ni lazima upatie sauti mwananchi. Mipango ya kimaendeleo ni lazima ifanywe na mwananchi mwenyewe. Pili, serikali yangu itakuwa ni serikali ambayo inafanya kile mwananchi anachokifanya, na tutakapofanya hivyo basi tutaweza kupata maendeleo haraka haraka. La mwisho kabisa ambalo limefichika hapo ni kupambana na jinamizi la ufisadi. Labda kutakuwa na nafasi nyingine. Asante.
Niulize, ye mwenyewe amemanage bilioni ngapi kabla hajafika kwa hiyo kiti? Katika wao wote hakuna mtu ambaye manage, wacha bilioni, mamilioni 100 hajayaona, hajafanyia kazi mpaka kuyapata, ni ya kama kwa institution mpaka haiwezekani.
Sasa wewe waleta nini kipya? Waleta kipi kipya?
Kitu ambacho naleta ni hiyo hiyo umeneja na CEO, na hiyo nimefanya.
Sawa. Kuna mmoja hapa na swali.
Naam.
Pamoja na wenzake walishtakiwa kwa shutuma za ufujaji pesa wakati alipokuwa katibu katika serikali ya kaunti. Naam, sasa yeye yuko katika kinyang'anyiro cha ugavana. Je, ni hakikisho gani anaweza kuwa akatupatia hivi leo ya kuwa tukimpatia kile kiti cha ugavana anaweza kuwa mlinda bora wa rasilimali za watu wa Kilifi? Asanteni sana.
Kitu kitafanyika ama kutofanyika vizuri ama vibaya kama management iko sawasawa. Management ya county ni executive, governor na cabinet yake. Kama mna governor ambaye hajui management ni nini na hajui, hayuko hands on, hawezi jua waziri wake amefanya kazi gani kwa siku moja ama kwa wiki moja, hawezi kujua chief officer wake kwa wiki moja, wiki mbili amefanya kazi gani. Basi ndio haya mambo unasikia watu wanasema hata hapa sokoni kwetu kuna nuka, kwa sababu kutonuka ama kunuka ni management. Sijui kama mnanielewa. So mimi ninasema kwa shida kubwa ambayo tuko nayo hapa Kilifi, hata hiyo 47% ambayo ndugu yangu Baha anasema, hata upewe hiyo, lakini kama hakuna management, hata upewe bilioni 1, hata upewe bilioni 10, lakini kama hakuna management, hakuna chochote kimefanyika. Na hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo hapa.
Vita vyangu dhidi ya ufisadi vitaanza siku ile nitakayoapishwa mwezi wa Agosti, nikiwa nimeshika Biblia nikiapa kwamba nitalinda rasilimali za Kilifi County zikiwemo fedha za Mkilifi. Ni vipi nitapigana na jinamizi la ufisadi kama alivyotaja kakangu? Kwanza kabisa ni lazima tutambue ni sehemu zipi zinazovuja ambapo zinachangia pesa zetu zinatumika ovyo ovyo. La kwanza kabisa, mawaziri na makatibu watakaoandikwa katika serikali yangu Ni lazima wachunguzwe kama mnavyojua, na watu hawa ni lazima wasipewe ruhusa ya kutumia mamlaka vibaya.
Zile za government tumesaulika sana, wale ambao hawajiwezi. Private zimejengwa vizuri, na wewe gavana ndio ulisoma pale pale, umesahau ile shule ulisomea, unakuta haina ukuta, unakuta watoto wanatumwa ovyo ovyo nyumbani. Hiyo yote inatokana na kwa sababu gavana hataki kushirikiana na wenzake walio chini yake. Kwa hivyo ninaomba ambao wanahitaji viti waangalie pia kuna wale ambao hawana uwezo, ili pesa zifike huku mashinani na wale ambao hawana uwezo tu waweze kusaidika. Yangu ni hayo.
Wengi wanategemea usafiri wa bodaboda. Unaketi kwenye bodaboda Lincoln, wanasema masaa mawili, masaa matatu, ukienda ndani ndani kule vijijini, na hiyo ni changamoto kubwa bila shaka. Tusikize mwananchi mwingine.
Kuanzia gavana, makatibu, mawaziri na wote mpaka wafagiaji. Basi ukija kwenye askari wa kaunti ndio kabisa huko kumeoza, kwa maana hii county government ilikuta stage modern bus park imejengwa na municipal, si wao walijenga. Municipal walijenga na pesa za World Bank, lakini hakuna Kenya mzima ndio bus park mzuri na kubwa, hakuna Kenya nzima. Number one ni hapa Malindi. Sasa kuimanage, wakija wao county government hawakuweza kuimanage, walikuwa ni ufisadi moja kwa moja. Saa hii biashara zetu watu wa matatu zimekufa hapo, stage imekuwa si stage tena.
Hakuna cold store. Kwa mfano kama leo, tangu juzi tuna wiki samaki tunapata kwa wingi na wanaharibika. Kwa sababu gani? Hakuna sehemu ya kuhifadhia. Leo wenye matajiri wako na mitambo yao ya barafu, lakini barafu wanatuzia bei ya juu. Barafu tunanunua kilo moja shilingi 8. Sasa mtu una samaki tani 2, utaweza kununua vipi barafu kilo moja shilingi 8? Sasa ndugu yangu mheshimiwa, sijui hili swala utusaidia kivipi kwa sisi wavuvi?
Sawa. Bila
Asilimia 3.4 ya bajeti ya kimaendeleo inapewa katika mgao wa kilimo. Nitaongeza hiyo hadi 10% ya mgao unaokuja katika kaunti. Ninapofanya hivyo, nitaweza kuwekeza katika kilimo, nitaweza kuwekeza katika mifugo, nitaweza kuwekeza katika uchumi samawati. Na tunavyopata bidhaa, bila shaka viwanda vitakuja, na the private sector hawatahitaji kushikiwa fimbo, watakuja wenyewe kwa sababu kunazo bidhaa. Vijana watapata kazi, kina mama watapata kazi, baba zangu watapata kazi. Nikija kwa mambo ya kuboresha labda maisha kwa ujumla, sana sana swala zima la viwanda, mimi kama mtaalamu wa kilimo nitawaambia wakazi wa Kilifi kwamba inahitaji miaka 7 tukikaribia 10 kurejesha viwanda vyetu, kwa sababu viwanda haviwezi simama kama hakuna bidhaa. Hivyo basi mimi kama gavana nitawekeza katika mfuko wa kimaendeleo katika sekta ya kilimo. Sasa hivi
Uchumi wa bahari ama utalii ambao ni unaletwa kwa bahari, manake kuna ule mwingine wa wanyama upande ule wa kama Tsavo na kule kwingine, huo umekuwa ukinawiri. Lakini sisi hapa kwa sababu hii kwa upande wa bahari imekuwa ngumu saa hizi advisories za security ambazo zinakuja ambazo zimechangia pakubwa. Kuna hii infrastructure yetu ambayo iko hapa ambayo sio nzuri vile, na umaskini ukiwa unaingia zaidi, basi hiyo ni kwamba wawekezaji pia wanakimbia. Malindi hapa utazunguka na hoteli nyingi hata kabla ya corona zilikuwa zinazorota, kina Coral Keys, hoteli nyingi zimefungwa.